Sisi wenyewe. Jibu la tatu, tunaugua kwa sababu tunaishi na wadudu mbalimbali, kwa maana tuna virusi, tuna bakteria, tunaishi nao ambao hawaonekani kwa macho, ndio wanaotusababishia magonjwa. Namba 4, miili yetu inaliwa na kutu ama inapata kitu kinaitwa uchakavu, ndio maana tunaugua. Jambo lingine la tano ni matokeo mabaya ya wewe mwenyewe katika uchaguzi wako wa maisha. Mfano, unakula nini? Unakunywa nini? Unavaa nini? Unafanyaje kazi? Ndivyo tunavyopata magonjwa. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Asante sana. Hivyo ndivyo tunavyopata magonjwa. Sasa je, watu wote hawa wanaoumwa hawajui? Inawezekana kweli hawajui, lakini inawezekana kwa sababu maumivu huwa yanauma, ndio maana wanatafuta namna ya kujisaidia au kupata unafuu. Ni mara ngapi umeumwa? Kwa mfano, hata juzi tumeumwa, unakimbia katika duka la dawa kwenda kununua dawa ya kutuliza maumivu, na bahati mbaya zaidi ukinywa ile dawa hauendi kutafuta kwa nini hiki kitu kimeuma. Ukisharidhika tu na dawa ya kutuliza maumivu, poa, tukutane siku nyingine kichwa kikiuma. Ukiona ndio umeumia umia mara mbili mara tatu zaidi, ndio unatafuta nini? Dawa. Naomba nikupe dondoo moja ya muhimu, naomba uizingatie. Ukiwa unaumwa, ili upate unafuu na upate hueni na upate majibu sahihi, uzuri wake napenda mambo ya Mungu pia. Jambo la kwanza, omba Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani hilo ndio jibu la kwanza. Yaani iwe unaumwa hata malaria na ingine, omba Mungu kwanza. Namba mbili, tafuta chanzo cha tatizo. Kwa nini ninaumwa? Usikimbilie tunasema kutuliza maumivu, kwa sababu unapozidi kunywa dawa za kutuliza maumivu unazidi kuulemaza mwili wako. Mwisho wa siku, juzi nilipata kisa kimoja kifupi, kwa sababu ya muda tu ningewasimulia kwa marefu. Huyu bwana mdogo ameumwa kwa muda mrefu na amehangaika kwa muda mrefu. Ghafla tu afu ni jirani zangu, nikakutana naye, nilimwangalia tu nikasema, wewe jamaa unaonekana unaumwa. Akasema ni kweli. Nini inakusumbua? Akasema mimi kwa kweli, yani nimepima hospitali na hospitali siumwi kitu chochote. Nikaanza kama ifuatavyo. Umepima kisukari? Akasema nimepima hakuna. Na ule ugonjwa ule mwingine ule, sisi mnaelewa? Akasema leo nimepima niko vizuri. Sema okay. Umepima TB? Mimi TB nipate wapi mtoto mdogo kiasi hiki? Umepima TB? Akasema walinipima, wakasema wakapima na figo, wakasema siumwe chochote. Una uhakika? Asante, na uhakika. Nikamwambia yule mlezi wake, naomba huyu kesho mpeleke akapime TB. Nilipopima yule rafiki ana TB. Kwa kuna magonjwa mengine ambayo yanajificha. Kama hautomwomba Mungu atakupeleka kwa daktari, akifika pale, umeanza kukuuma lini?
Juzi. Okay. Nenda pale dirishani. Unafika pale unanunua dawa, unaenda zako wapi? Nyumbani. Lakini kama utamuomba Mungu, anakwambia kapime hiki, unapima, kapime kile, unapima. Ni Mungu. Mpaka unafika pale madaktari wengi huwa hawajui nini unaumwa. Na huwa hawajui ni nini ambacho dawa gani ambayo unapaswa upewe. Ila Mungu ndio anawashukia hekima, anawashushia hekima. Ni kweli amesoma, lakini Mungu mwenyewe anashuka anakuambia okay, hiki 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 hiki. Kwa unajikuta kwamba kwa sababu ulimshirikisha Mungu, anakupatia daktari aliye sahihi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo namba 2 tumesema tafuta chanzo cha tatizo ama cha ugonjwa. Namba 3, badili mfumo wako wa maisha. Mfumo wa nini? Wa maisha. Kuna nyuma nimewaambia kwamba kuna mazoea yetu mabaya kwa kula, kunywa, kuvaa na vile tunavyofanya kazi. Watu wataniuliza hivi kweli hata kuvaa kunaweza kuleta matatizo? Ndiyo. Kivipi? Kwa mfano niulize swali. Hapa sijamuona mtu ambaye amevaa nguo ambayo inabana. Yaani umevaa kanguo kamebana hivi. Hivi mishipa ya damu itapitisha damu vizuri? Lazima itapitisha damu kwa shida. Kwa hiyo wewe ambao unavaa vinguo vya kubana sasa hivi, wewe ni mgonjwa mtarajiwa wa magonjwa ya pressure, magonjwa ya cancer for the next. Kama unalala umevaa sidiria, wewe ni mgonjwa wa kansa unayekuja saratani ya matiti. Unakuja na hakuna shida, tutakupokea kwa sababu utatuletea pesa za kutosha. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wagonjwa sisi ni wateja wetu, si ndio? Wewe unapokuja kununua maji unasema mteja. Kwa na mimi ukiumwa wewe ni mteja wangu. Kwa hiyo kama utaendelea kuvaa hizo sidiria muda wote, mchana umevaa, usiku umevaa, unabana hawa matiti anashindwa kupitisha hewa na unaacha misuli ishindwe kurelax. Na mwisho wake unakuta kwamba inakuja inasababisha saratani ya matiti. Hamjiulizi maswali. Wale wazazi wetu wa zamani wakati ule, yani wao hata utakuta matiti tu anajirusha tu, wala hawana matatizo. Mlisikia wana kansa? Mliwahi kusikia? Sisi leo nyingi. Bwana asifiwe sana. Haya, hiyo pressure hizo, miaka ya 1978 ndio mgonjwa wa kwanza wa pressure ndio anapatikana Tanzania. Leo hapa na wengine wanajisikia raha sana, ni mimi na ugonjwa wa pressure. Na yaani anasikia raha kutamka pressure. Ndugu yangu, vile unavyovaa unaweza kutengeneza ugonjwa wa kesho. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuna vile tunavyokunywa. Jamani, rafiki zangu Waluteri, mimi nasema hivi, mnasikia wanasema Coca-Cola na Pepsi. Hawa jamaa hawatumiagi hawa. Yani hao sio ninyi hao, yani hawatumiagi yani. Ila mimi leo ninawaambia, Yesu alisema kwamba, anasema sikuja kuitangua Torati, bali nimekuja kuikamilisha. Mimi leo sasa ninawaambia hivi, soda zote ni sumu. Nimeeleweka? Kwa kama unajifariji kwamba hii haina nikotini, haina caffeine, yani sumu ni sumu tu. Kwa hiyo ndani ya hiyo soda nao sema kwamba haina caffeine, ina nikotini, kwenye hii soda nayokunywa ina vijiko 12 vya sukari. Kwa siku unapaswa upate vijiko vingapi? 2 vya sukari. Kwa 10 nzima umezidi. Mimi sina matatizo nikikuta unakunywa, hongera. Lakini najua wewe ni mteja wangu wa kesho wa kisukari. Na ukija tukizungumza 600,000, 700,000.
Usiniambie mbona gharama. Kwani wewe soda ulipewa bure? Usiulinunua. Kwa hiyo ulinunua ugonjwa. Kwa hiyo nunua matibabu. Amen. Lakini pia vile unavyokula chakula chako, eti kuna watu wengine wanakula sembe. Halafu kabisa watu, mtu wa Mungu asivyokuwa na akili nzuri timamu, anaita watoto wake anasema njoni tuombe. Unaombea sembe. Yaani unaombea sembe eti tuombe. Yaani bariki Mungu, bariki chakula hiki, sembe. Panya wamekushinda, anakula kile kiini. Halafu siku hizi mna sababu nyingi kweli kweli kwamba oh, mimi nikila dona tumbo linajaa, sio linauma. Acha uongo. Na shetani anafanya hivyo taratibu, lakini kwa uhakika. Wengi leo tunajikuta mambo ya Mungu leo tumeyapoteza kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ya vyakula tunavyokula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitu kingine nimesema vile tunavyofanya kazi. Kazi zetu nyingi zinakosa kiasi. Hatui na kiasi katika utendaji wa nini? Ruhusu akili yako ipumzike. Ruhusu mwili wako upumzike. Unapopumzika ndivyo unavyo rejuvenate. Unatengeneza zile seli upya, unafanya akili inakuwa mpya. Usiwahi kulala umechoka. Ukiamka asubuhi unaamka na nguvu. Si ndio? Kwa hiyo ruhusu mwili wako upate kupumzika. Masaa 24 yamegaiwa kwa mpango uliothabiti. Mungu fundi. Halafu na hawa wataalamu wa masuala ya muda nao wako vizuri. Watoto wanatakiwa wasome masomo ngapi? 8. Na ndivyo na wewe unatakiwa ufanye kazi masaa 8. Fanya kweli kweli. Masaa 8 pumzika, lala. Masaa 8 ya kufanya shughuli ndogo ndogo, ikiwepo kupika, kucheza na watoto, kufurahi na kadhalika. Lakini masaa 8 lazima haya upumzike. Ikiwa haufanyi hivyo, wewe ni mwizi. Na hapa kutokutumia muda vizuri, tutajikuta kwamba tunakosa uzima wa milele. Maagizo ya Mungu yako wazi. Fanya kazi siku ngapi? Ya saba. Sabato ya nani? Ya Bwana. Kwa kama haupumziki siku nzima ya Sabato, unatenda dhambi. Kama haupumziki siku nzima ya Jumapili, unatenda dhambi. Kama haupumziki siku nzima ya Ijumaa kwa imani zenu, unatenda dhambi. Lazima siku nzima upumzike. Mwisho, unapotumia tiba, tumia tiba sahihi. Wengi tunaingiza vitu vigeni. Unajua Mungu ni fundi, mwanasayansi wa kwanza. Jamani, Mungu ni mwanasayansi wa, yaani sisi tunakuja hapa si yes of course, si, yaani sisi takataka nyingine za baadaye. Ila Mungu ndio wa kwanza, mwanasayansi wa ngapi? Wa kwanza. Kwa hiyo wakati anamuumba mwanadamu, alitegemea kwamba huyu mwanadamu ategemee mazingira. Mazingira ya mtunze. Huyu mwanadamu ategemee nini? Mazingira haya yafanyaje? Ya mtunze. Na mazingira yamtegemee mwanadamu. Mwanadamu yatunze nini? Mazingira. Ndio maana wakati amemuumba akamweka katika bustani ya nini? Ailime na kuifanyaje? Na kuitunza. Ndivyo nadhani inavyosema Biblia, si ndio? Si ndio? Mwanzo 2 fungu la 15. Lakini wengi wetu tunanunua mboga za mchamba wima, maji machafu, halafu nyumbani tunamwagilia maua. Mbinguni hamwendi, mnatumia fedha vibaya. Habari ya leo ndio kweli naowaambia.
Mlifikiri hapa nitawaambia kwamba PID sio naumwa hivi na hivi. Hii sio chuo cha udaktari. Hapa tunajifunza namna gani tunavyoweza kuepuka magonjwa. Na hiyo ndio kinga na tiba bora kuliko zote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo una pale nyumbani umelima nini? Unamwagilia nini pale nyumbani? Unachokula kila unakijua faida yake? Hapana. Tusifikirie kuendelea kurundikana hapa mjini. Fikirieni kutoka na mwana vieneo vya kutosha vya kulimalima mboga na bustani na matunda na kadhalika. Amen. Karibuni kwa maswali. Tungekuwa na muda wa kutosha tungeteta zaidi. Karibuni maswali. Swali. Asante. Yaani ndio muda wa kuniuliza. Siku niuliza saizi nikiondoka nimeondoka. Nikipata mic itakuwa imenisaidia zaidi. Mic nyingine. Na nipate mtu wa kusambaza mic. Karibu.
Asante. Swali langu nasema, kwa nini mazingira yamtunze mwanadamu? Kwa nini mazingira yamtunze mwanadamu?
Swali la msingi sana na la muhimu sana kulizingatia. Utanisaidia kugawa mic. Unalijua parachichi? Ulishakuliangalia vizuri? Kwa sababu linaingia tumboni, hujawahi kuliangalia. Ulishakuangalia kitu kinaitwa karoti? Hujawahi kuiangalia vizuri. Sasa leo nakutuma. Nenda kaikate ile karoti, halafu iangalie vizuri. Ukitoka hapo nenda kwenye kioo, jiangalie vizuri, linganisha karoti na wewe ulivyo. Iko sawa? Wote siwape majibu. Niwape majibu. Karoti ile inasaidia sana matatizo ya macho. Ndio maana ukiangalia ile karoti ukikata utakuta kuna lens kama zinazunguka kama za macho yako. Mko sawa sawa? Ukiangalia ile parachichi limebeba moyo wako. Kwa unapokula ile parachichi linafanya moyo wako unakuwa na afya na unakuwa uko vizuri. Bwana asifiwe sana. Ulishe kuiangalia nyanya? Nyanya nayo ina umbile la moyo. Kwa unapokula vizuri ile nyanya katika upikaji mzuri na utaratibu mzuri inakusaidia afya ya moyo. Sawa sawa. Yako iko mimea na mingine na mingine ina compare, inafanana na maumbile yako ulivyo. Kwa mnapotafuta zile tiba nyingine zile mnajiumiza nyinyi we. Swali lingine. Umenielewa? Swali lingine, karibu.
Asante, ninataka kujua uhakika wa haya maji.
Ha, bro, usinichunganishe. Aliyekutuma kanwe maji nani? Mimi simo. Wewe nenda kanywe maji. Wanalipa kodi ya serikali hao. Nimejibu hivyo. Amen. Karibu mtu mwingine. Sio baadaye kesho mkasema Mgimba alisema hivi. Mnitie matatizoni mimi. Jamani, mimi bado kijana. Bwana asifiwe sana. Karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Umesema kwenye soda kuna vijiko 12. Hivi 10 tunajiongezea, halali ni viwili. Kwa hiyo nikitumia viwili kwa siku haivina madhara.
Havina madhara. Biblia inasema kwamba kula sana asali hakufai. Si ndio? Si ndio?
Swali lingine? Karibu.
Nataka unisaidie kitu kimoja. Kati ya Chinese na cabbage wanasema kwamba zinaathiri viungo vya mwili.
Sio kweli. Wanasema zina pungufu za sio kweli. Karibu mwingine. Pale. Naam.
Kumekuwa na shida moja kwamba kula matunda kidogo ndio kwa ajili ya afya. Sasa kuna kiasi fulani kinachotakiwa kwa ajili ya ulaji wa matunda au ni kula tu sawa na mboga?
Tungekuwa na muda ningewauliza sasa nyinyi mnasemaje? Ningewauliza swali ningewaachia nyinyi mlijibu, nyinyi mnasemaje? Lakini Biblia iko wazi. Neno la Mungu liko wazi. Kiasi. Ndio jibu nimekujibu hivyo. Kwa uwe na kiasi. Swali la mwisho, karibu.
Mimi nina swali. Wanasema katika ulaji wa matunda kwamba binadamu, yani mtu unapaswa kwa siku au kwa masaa kadhaa ule tunda moja, usile mchanganyiko wa matunda. Je, hiyo ni kweli? Swali lingine linakuja, wanasema kwamba ukichanganya, kwa mfano umekula afu baadaye ukala matunda, wanasema kwamba inaathiri mwili. Nataka kujua kama kuna ukweli ndani yake.
Aya. Swali la kwanza kwamba kuchanganya matunda, je, kuna athari, si ndio? Ni matunda mengi au yoyote? Aya. Niulize swali. Nyie wa mama nyie mnaweza kukaa wanne wiki nzima bila kupishana? Si majibu mmepata eh? Si ndio eh? Ndivyo ilivyo pia hata kwa matunda, kwa sababu matunda, kila tunda lina virutubisho vyake, na linapoingia katika mwili lazima lifanye kazi yake ambayo limetumwa. Kwa mfano, kuna watu hapa wanaumwa fungus, nizungumzie fungus hasa, nizungumzie makegeti, si ndio eh? Ile inakatakata miguu, si ndio? Halafu unasema ikipita hivi unasema ile jiwe mguu wa mtu. Mguu wa mtu huo dawa yake ni ndizi. Unafanya ndizi mbivu iliyoiva ile, unaitwanga, unatengeneza uji uji, unachukua karatasi, unavaa, unaiweka ile ndizi mle ndani. Kwa hiyo unahakikisha kwamba mguu mzima umepata nini? Ndizi. Unafunga huko juu. Ukiamka asubuhi, nenda kanao hiyo miguu safi kama umetoka kuzaliwa vile. Swali la pili.
Swali la pili nilikuwa nasema hivi, vile unavyokula, kwa mfano umeweka ubwabwa hapo, unaweza kula ubwabwa dakika hiyo hiyo ukachukua matunda yako ukala. Je, wanasema kwamba inaathiri mwili?
Research hiyo haijakamilika vizuri. Ziko rumors zinasema hivyo, lakini sio kweli. Lazima katika ubwabwa ulihakikisha matunda mawili au matunda matatu ukule, au moja ukule kwa pamoja. Na kuna matunda yanayofaa kuliwa na ubwabwa. Habari ya leo, kuna watu wengine wanaleta, umeleta ubwabwa, unaleta tikiti yetu ulie na ubwabwa. Wewe vipi bwana? Kwa hiyo kuna matunda ya kuliwa na ubwabwa, na kuna matunda ya kuliwa na chakula fulani au pera. Unaleta unakula na ubwabwa. Wewe vipi? Ah? Unataka Igangidumu nini? Tusimame tuombe. Basi naomba nitoe upendeleo kwa huyu jamaa hapa. Na biogesi una nyongeza. Naomba basi mkae kwa heshima, nitakuwa sijakutendea haki. Kwa sasa sijawahi kukuona, ndio mara yangu ya kwanza kukuona. Lakini nilikuwa naongea, unaweza kukuta naye aliyeandaa ametoka Igangidumu.
Mkwala tu. Biogesi, tuongezee kitu hapo. Una swali au una nyongeza? Bro.
Samahani, kwa heshima kidogo naomba niulize swali moja. Maana tukisoma Biblia tunasema kwamba Mungu ni fundi.
Ndio.
Mungu ni mwanasayansi, Mungu ni daktari. Sasa kwa wapendwa wangu nilikuwa naomba niulize kidogo ili nijibiwe kwamba tukiwa tunatumia soda ina vijiko 12 vya sukari. Sasa tukiwa tunatumia angalau kwa siku moja au baada ya miezi mingapi michache, kwa wakati haiwezi kuleta effect ile, inachukua muda mrefu kidogo. Sasa nilikuwa napenda tu niweke swali vizuri kwamba ni muda gani ambao ukitumia hivi soda inaweza ikaleta madhara.
Asante, tusimame, tusimame, tusimame najibu swali kama ifuatavyo. Ukinywa soda nini? Chupa moja, yule mdudu wako ambao anaitwa ni antibody moja anaweza kupambana na adui 14. 10 na ngapi? Ukinywa soda, yani hapo hujanywa soda, anaweza kupambana na wadudu 14. Ukinywa soda anaweza kupambana na wadudu watano. 9 wale wengine wanafanya nini? Tuombe. Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa kunitumia kuwepo katika kanisa la Mwangata. Nisaidie tupate muda mwingine tujifunze zaidi. Ndivyo niombavyo katika jina lako Yesu. Amina. Bwana awabariki sana.